Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Tukiendelea na darasa yetu ambayo tulisimama kidogo kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na imeshaisha. Kwa tunamwomba Allah tujalie kabuli na tujalie kheri katika yale ambayo tuliokuwa tumeyafanya katika mwezi mtukufu huo, na tuwafikishe katika miezi mingine inayofuata biidhnihi karim. Tukiendelea na darasa yetu kama ilivyokuwa ni ada ya sharh ya Ibn Aqil Alfia ya Ibn Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, na tuliishia katika upande wa abiyati za al-asmaul mawsula, tukasoma beti kama tatu na tukastopu kwenye sehemu nzima ya sharh. Kwa hiyo leo tunaingia katika sharh moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Tunzi rahmatullahi ta'ala alayhi, yanqasimu al-mawsulu, imegawanyika ismu mawsul ila ismiyin wa harfiyin. Kuna al-mawsulu al-ismi na al-mawsul ambayo ni al-harfi, vile vinavyounganishwa na majina na vinavyounganishwa na herufi. Na hii ni ishara kwa sababu imeshapita katika upande wa beti aliposema mawsulul asma alladhi al-untha allati waliya idha mathuniya la tuthbiti, kwamba mawsulul asma'i katika upande wa hali majina ambayo ni asmaul mawsula, kuna alladhi ambao muannathi wake wa kike na kuja ni allati ambaye, na akaelezea waliya idha mathuniya la tuthbiti, na yeye endapo utalifanya muthanna basi yeye utaiondoa wala usithibitishe, haitokuja alladhayani bali itakuja alladhani. Kwa anasema Sheikh, yankasimu almawsulu ila ismiyin wa harfiyin, wa lam yadhkur almusannif, lakini hakutaja musannif almawsulati alharfiyya wa hiya khamsatu ahrufin, na hizo almawsulat alharfiyya zile zinazounganishwa kwa upande wa herufi ni herufi tano. Ahaduha, herufi ya kwanza akaanza ni an almasdaria, ni an ya masdaria ambayo tunajua kwamba an hii inatengeza masdari, inaonyesha muda mbeleni. Wa antasumu khairul lakum, takdiri yake siyamukum khairul lakum. Kwa an hii inatengeza masdari, na masdari maana yake ni asli ya kitendo, kwa sababu asli pamoja na kuwa kuna khilafu, kuna wanaosema kwamba asli ni masdari na asli ni kitendo, lakini tukienda kwamba masdari ndio asli, inakuja ni ile ya tatu katika upande wa jengo la tasrifu. Ukisema jalasa yajlisu julusan, kule kukaa, kwa julusan ndio masdari, na vitendo vyote vinatoka hapo, na zile mushtakati, ismu fa'il, ismu maf'ul, ukisema jalisun, jallasun, zote hizo zimechukuliwa katika julus, katika kukaa, kucheza, kulia, kucheka, hivi vyote zinakuwa ni maswadiru. Kwa masdari ndio ambazo ni asli ya matamko. Watusalu bilfili almutasarrif, na vile vile pia huunganishwa na kitendo ambacho ni mutasarrif madhiyan, sawa sawa ni fi'lu madhi, hiyo masdari inaunganishwa nacho kitendo hicho. Mithlu, mfano ajibtu min ankama zaidun, nimeshangaa kutokana na kusimama Zaid. Maana yake takdiri yake ajibtu min qiyami, kwa sababu hii kama ukishaitafuta masdari yake wakati unaangalia je imekaa mahali gani katika irabu na ikadiria. Kwa hiyo ukiitoa maana yake itajulishwa na min, kwa sababu imetangulia na min, ajibtu min qiyami zaidin. Wa mudhari'an, na vile vile pia inaunganishwa na fi'l mudhari, na mfano ajibtu min an yaquma zaidun, ay takdiri yake ajibtu min qiyami zaidin vile vile. Wa amran, na inawezekana ikaja vile vile pia imeunganishwa na fi'l amri, na mfano ashartu ilaihi bi ankum, nimemwashiria kwake bi ankum kwamba simama, pamoja na kuwa hii kutakuwa kuna fawaidi chini ameziweka, kwa sababu unaweza ukaifanya pia an ni ya tafsiria. Na tusema ni ya tafsiria maana yake sio masdaria, inakuja kutafsiri jumla, na hii an ya tafsiria imekuja sana katika Qur'an kama ilivyokuja katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka. Kwa hiyo an anzir qaumaka, ile an ni ya tafsiria kwamba maana yake tumempeleka Musa tukamwambia kwamba waonye jamaa zako, min kabla an yatiyahum adhabun alim. Kwa hiyo sasa hii chini namba moja kwa faida nasema ikhtalafa alulamau, wametofautiana wanawachuoni fi an, katika hii an ad-dakhilati ala fi'li al-amri, inayoingia katika fi'li amri, fi nahwi hadha al-mithal, mfano katika kama huu uliokuwa umekuja. Faqala qaumun, wakasema miongoni mwa wanachuoni, minhum Sibawaihi, miongoni mwao kuna mtu mzima Sibawaihi, akasema kwamba hiya masdariyatun muawwalatun Hiyo ni masdaria muawwalatu lima ba'daha bismin, inafanywa taawili kwa kupitia hiyo, inageuzwa bismin kwa jina ambalo yakunu majruran, ambalo jina hilo litajurishwa bil ba'il madhkura, kwa hiyo ba'u iliyotajwa. Maana yake ukisema ashartu ilaihi bi ankum, maana yake ashartu ilaihi biqiyamihi, ni kama vile kusema biqiyamihi au biqiyamika, kwa sababu bi ankum dhamiri inarudi kwako, kum anta. Kwa hiyo nimemwashiria kwake kwamba simama, kwa hiyo biqiyamika. Kwa hiyo ukitoa takdiri yake itakuwa imejulishwa na ba'u kwamba simama. Kwa hiyo akasema inafanywa ta'wil na jina hilo litakuwa litakalotolewa la masdar litajulishwa, lianna harfa aljarri, kwa sababu herufi ya jarri yatatalabu lisma, inataka jina. Fa idha lam tujad au fa in lam tujad alba'u fi lafdhi, kama haitopatikana ba'u katika upande wa lafdhi, basi fa hiya muqaddara, itakuwa ni yenye kukadiriwa wakati huo. Wakala qaumun, na wakasema wengine miongoni mwao. Hii imemaliza kwanza, maana yake sawa sawa hiyo ba'u ni ya kukadiriwa au ni ba'u ambayo itakuwa iko wazi, lakini itatengezwa masdar na masdar hiyo itajulishwa kwa kupitia hiyo ba'u. Wakala qaumun, miongoni mwao akasema ni Az-Zamakhshari, akasema kwamba illa mtudhkar alba'u, kama ba'u haipo basi haina haja kukadiriwa. Anasema fahia mufassiratun, hiyo wakati huo itakuwa ni yenye kupambanua, ni yenye kubainisha nadhiraha, yenye kubainisha mfano wake. Na kwa sababu mufassira ni ile ana ambayo tunasema kwamba ni yenye kufasiri, ni yenye kubainisha jumla. Fi qaulihi ta'ala, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wantalaqa almala'u minhum animshu. Kwa hiyo animshu manake an hapa ni tafsiri ya an, kwamba kaondoka kikundi, kwamba tukawaambia animshu, nendeni. Kwa hiyo an hapa ni tafsiri. Fa in taqaddama alayha harfu jarri, ama ikitangulia na herufi ya jarri, fa hiya masdariyya, itakuwa ni masdari wakati huo, itakuwa ni masdari, na wakati huo itatengenezwa masdari awwal, na an itakuwa ni masdaria, na wakati huo itakuwa sio ya tafsiria. Wakala qaumun, wengine wakasema kwamba hiya zaida, itakuwa ni ya ziada kwa maana bi anqum, na hii maana ya bi anqum maana yake bilafdhi qum, kwa maana kiupande wa maana ukisema kwamba ashartu ilai, nikamwashiria yeye bi anqum, kwamba bilafdhi qum ni kwa kusema kwamba kwa kutamka qum, simama. Kwa hiyo hii iliyokuwa imekuja hapa an inakuwa ni zaida, na kilichokuwa kimekusudiwa ni hii qum, kwa maana ni kama vile hii an unaiondoa kwamba haipo. Kwa hiyo yote ni mapito ambayo wamepita wanachuoni. Sasa wa an umeifanya ni tafsiria, au wakati huo an umeifanya ni masdaria, au umeifanya ni zaida kwa wale waliokuwa wamepita ni ziada. Kisha baada ya hapo akaelezea, tukiendelea, faiwaka baadaha filun, ama kukitokezea baada ya kitendo, kitendo ambacho ghairu mutasarrifin, ambacho hakibadiliki, sio mutasarrif. Na mfano kauli taala, wa laysa lilinsani illa ma saa, kukaja baada ya hiyo an kukaja kitendo ambacho ni jamidi kama laisa au asa na mengineyo. Wa qaulullahi taala, wa ana asa an yakuna qad iktaraba ajaluhum. Kwa hiyo ikija hapo inakusudiwa fahiya mukhaffafatu min thaqila, ani itakuwa ni mukhaffafa, ni ile ambayo imechukuliwa imefanya nyepesi kutoka katika nzito. Maana yake asili yake ilikuwa ni anna, na hii an mukhaffafatu min thaqila inafanya kazi kama kawaida, lakini ismu wake inakuwa ni dhamiru shani, takdiri yake ukisema wa laysa ay wa an nal amra wa sha'na ay wa annahu, na kwa mambo yalivyo, laysa lilinsani illa ma saa. Kwa maana yake hii an ismu wake ni hau imeondoshwa kama uliosema wa annahu au wa anhu, lakini wakati huo ni kwamba inakadiriwa na hii laisa lilinsani illa ma saa inakuwa wakati huo ndio habari ya hiyo an ambayo ni mukhaffafa min athqila, asili yake ilikuwa ni anna. Wa minha, vile vile pia kuna anna watusalu bismiha, na uunganisho na ismu wake wa habari na habari yake, na mfano ajibtu min anna zaidan qaimun. Wa minhu qawluhu ta'ala, vile vile pia kuna kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, awalam yakfihim anna anzalna, takdiri yake awalam yakfihim inzaluna. Kwa maana yake hapo inzalu tumeipata masdari kwa kupitia anna, ismu wake ni khabar, lakini tumeitoa katika hiyo khabari ambayo ni anzala, anzalna, anzala yunzilu inzala, tumepata masdari. Tulipoileta tukakuta kwamba kitendo kinahitaji fa'il, awalam yakfihim Hivi haikuwatosha wao anna anzalna, kwa basi tumeteremsha, maanake inzaluna. Kwa hiyo inzalu inakuwa ni fa'il wakati huo muakhar na mafulu bihi ametangulizwa, ambayo ni hau dhamiri awalam yakfihim. Kisha akaelezea wa an almukhaffafa, na hii an ambayo itakuwa ni mukhaffafa kalmuthakkala, ni kama ile an muthakkala kama anna, lakini ismaha, lakini ismu wake yakunu mahdhufan, inaondosha kama tulivyosema, inakuwa ni dhamiru sha'ni, inaonyesha mambo yalivyo kiupande wa maana na inakuwa ni mahdhufu. Wasmu almuthakkala, na ismu muthakkala, ismu hii anna almuthakkala ambayo ni anna, ismu wake inakuwa ni madhkuran, inatajwa kama tulivyoona anna anzalna. Wa minha, na vile vile pia katika hivyo ambavyo ni almawsulatu alharfia kuna kai watusalu bi fi'lin mudhari'in, na huunganishwa na fi'l mudhari, mithlu mfano jiitu, nimekuja, likai tukrima zaidan, au jiita, umekuja ili umkirimu zaidi, litukrima zaidan au likai tukrima zaidan. Kwa hiyo kai pia inachukuliwa ni katika hizo mausulat alharfia ambazo zote zinatengeneza masdari. Wa minha, na vile vile pia kuna ma ya masdaria, watakunu masdariyatan dharfiyatan, inawezekana ikawa ni ma masdaria inatengeneza masdari, na vile vile pia ikawa hiyo hiyo ni dharfiyatan inatengeneza dharfu. Na mfano ajibtu mimma darabta zaidan, nimeshangaa kutokana na kule kumpiga kwako zaidi. Au inawezekana ikawa ni ya masdaria dharfia, kama vile kusema la ashabuka ma dumta muntalikan, siambatani na wewe, siongozani na wewe muda kuwa wewe ni mwenye kuondoka. Kwa hiyo maadumta ma hii inakuwa ni masdaria dharfia, ni kama ile ma inayoingia katika upande wa kitendo dama, wa ausani bisalati wa zakati maadumtu hayya, ma masdaria dharfia. Ai maana yake muda dawami, kwa muda ndiyo dharfu itengenezwa na dawami ndio masdari ambayo tumeipata kwa kupitia hiyo dama. Muntalikan ni khabari inabakia kama ilivyo, ni khabari ya dama. Wa ghaira dharfiyati, inawezekana vile vile pia ma ikawa sio dharfia, ikawa ni masdaria peke yake. Na mfano ajibtu mimma darabta zaidan, na zimekuja nyingi sana vile vile pia katika mifano. Watusal bil madhi, na hizi zote zinaweza zikaunganishwa na fi'il madhi kama muthila, kama ilivyopigiwa mfano. Wa bil mudhari, na zinawezekana zikaungana fi'il mudhari. Na mfano la ashabuka ma yaqumu zaidun, siongozani na wewe ma yaqumu, lakini muda wa kuwa zaidi ni mwenye kusimama, maana yake muda taqiyami zaidi. Wajibtu mimma tadhribu zaidan, na nimeshangaa kutokana na kumpiga kwako zaidi. Kwa hiyo mimma tadhribu maana yake min dharbika zaidan, hapa imekuwa maana ya masdaria. Wa minhu vile vile pia katika hiyo mifano kuna kauluhu taala bima nasuu yauma alhisabi, kwa sababu ya kule kusahau kwao. Kwa bima hii ma inakuwa ni ya masdaria, bima nasu maana yake binisianihim, kwa kule kusahau kwao yauma alhisab. Kwa ukitoa hiyo masdari utaikuta imejurishwa na bau na utaikadiria kwa sababu kuna wao inarudi huko nyuma dhamiri binisianihim. Wa bil jumlati alismiyya, na vile vile pia inawezekana ikaungana jumla ismiyya, na mfano ajibtu mimma zaidun qaimun wala ashabuka, na ala vile vile pia siongoze na wewe ma zaidun qaimun, muda wa kuwa zaidi mwenye kusimama. Wa huwa qalilun, nayo hiyo ni chache sana ambayo inaungana na hiyo jumla ismia. Na akaelezea hapo chini kiupande wa namba 3 katika upande wa fawaid anasema ikhtalafa an-nahawiyun, wametofautiana wanachuoni wa nahau fima idha waqa'a ba'da ma hadhihi, pale ambapo itatokezea baada ya hii ma hadhihi ma hii kukatokezea labda jumlatun ismiya, jumla ismiya ambayo ni musaddaratun biharfin masdariyin, iliyokuwa imeanzwa na herufi ya masdari inayotengeneza masdari. Na mfano katoa nao kaulihim, ukisema la afalu dhalika ma anna fi samai najma, mimi sifanyi hilo muda kuwa mbinguni kuna nyota. Kwa hiyo je, kuna hukumu gani ikiwa imekuja kama tulivyoelezea hapa, baada ya ma kukaja herufi ya masdari, tutahukumu vipi? Wala ukallimuhu ma anna hiraa makanuhu, na wala vile vile pia simzungumzishi muda kuwa Hira, sehemu ya Hira kuwa ni sehemu yake. Manake muda kuwa Hira ni sehemu yake, basi mimi sitomzungumzisha mpaka sehemu hiyo iwe si sehemu yake. Kwa maana ni kama kuonyesha kujifunga na maneno kwamba nitabaki na kuwa mimi sizungumzi na yeye. Almuhimu kwamba tupo katika upande wa hukumu. Akasema faqala jumhurul basriyina, wanachuoni Basra wamekwenda wakasema kwamba An wa ma dakhalat alayhi, hii an na kile ambacho kitakuwa kimeingiliwa na an fi ta'wil masdarin, katika kule kutengeneza masdari inakuwa ni marfuu. Hiyo masdari itakayoipata hapo kwa kupitia an, basi itarufaishwa ala annahu fa'ilun, kwamba ni fa'ilun li fi'lin mahdhufin, kwa kitendo kilichoondoshwa, wa takdir, na takdiri yake ala hadha, maanake la ukallimuhu ma thabata kaunu najmin fi samaa. Kwa hiyo ile ma anna fi samai najman, maana yake tumekadiria tukapata kwamba hapo tunamtoa fa'il na imepatikana ma thabata kaunu. Kwa hiyo kaunu tumeitoa katika upande wa jumla hiyo kuwa ni fa'il, au ma thabata kaunu hira makanahu, kule kwa sehemu ya hira kuwa ni sehemu yake. Kwa hiyo nao vile vile pia wakati huo ma thabata kaunu hira makanahu, pia tumeipata kaunu kuwa ni fa'il kwa mapito ya wanachuoni wa Basra katika kule kuifanyia taawili ya masdari kuwa tunampata fa'il ndani yake, na fa'il wenyewe kitendo chake ni hiyo thabata. Fahuwa hina idhin, kwa wakati huo, min babi wasli ma almasdaria bil jumla alfi'liya, ni kama hii ma ya masdaria imeungana na jumla fi'liya, imeungana kitendo, pamoja na kuwa ni jumla ismia, lakini ndani yake maana yake kumekadiriwa kitendo kilichokuwa asili yake kimeondoshwa na faili wake ndio huyo ambaye tumemkadiria. Wa wajhu dhalika, na njia au sura ya kuelekeza huko, indahum, kwao wanachuoni wa Basra, anna al-akthara, kwamba mara nyingi wasluha bil af'al, kuungana na vitendo. Kwa muda wa kuwa hii ma inakuwa inaungana na vitendo, basi vile vile pia tukakadiria ndani yake kwamba kilichokuja mbeleni ni kitendo. Walhamlu ala al-akthari aula, na kule kuyachukua maneno na kuyabeba kuipeleka katika hukumu ya vingi, kwa sababu wenye wingi siku zote inakuwa ndio wanapewa hukumu. Kwa walhamlu ala al-akthari aula, sehemu hii hapa kuibeba katika vile vingi inakuwa ni bora zaidi. Wakaipeleka huko kwao wanachuoni wa Basra. Wadhahaba al-kufiyun, ama wale wa Kufa wakasema kwamba ila an kwamba hii an wa madakhalat alaihi, na kile ambacho kitakuwa kimeingiliwa na an fi ta'wili masdarin, katika kule kuitengeneza masdari marfuun aidha, vile vile pia itakuwa ni kurufaishwa, illa anna hadha almasdar almarfu' mubtada, isipokuwa hiyo masdari ambayo tutaipata hapa itakuwa ni mubtada. Wao wanachuoni wa Basra walisema kwamba kwa sababu hii an inakuwa inaungana na vitendo, basi hapa tunakadiria kitendo na tunakadiria kuwa ni fa'il masdari. Wanachuoni wa Kufa wao wamepita kwamba kitakachokuja mbeleni hapo baada ya hiyo ma kukaja herufi ambayo itakuwa inatengeneza masdari, basi wakati huo itakuwa ni mubtada ile masdar muawwal, wa takdiru, na takdiri yake ala hadha alwajhi, katika sura hii anasema ni la af'alu kadha, sifanyi hivyo, ma kaunu hirai fi makanin thabiti. Kwa hiyo ma kaunu hirai, kwa hiyo kaunu tumepata hapo imetengenezwa kuwa ni masdari, na masdari hii tumepata kuwa ni mubtada. Wao hawakupita kwamba hiyo an mara nyingi inaingia katika upande wa vitendo kama walivyoelezea hawa wa nyuma. Kisha baada ya hapo akaelezea nyingine, wama kaunu najmin fi samai mawjudun, ambao kaunu pia nayo imekuwa ni mubtada na habari yake ni mawjudun, na vyote hivi vimekadiriwa kwa kupitia jumla hiyo ambayo tumeitolea mifano. Kwa fahuwa min babi wasli ma, kwa hivyo vyote vinaingia katika upande wa kuunganishwa ma bil jumlati ismiya, kwamba hii ma imeunganishwa na jumla ismia, li anna dhalika aqallu takdiran, kwa sababu huu ndio uchache wa makadirio. Kwa hapo wamepishana wanachuoni wa Basra, wao wamekadiria kinachokuja baada ya hiyo ma ikiwa imeungana na harfu ya masdari, basi moja kwa moja inakuwa ni fa'il, na amesema pito yao kwamba kwa sababu mara nyingi hiyo ma inakuwa inaungana vitendo, kama ilivyokuwa hiyo an ya masdaria pia inaungana vitendo. Basi wao wakapita katika mapito hayo kadiri ya kitendo ambacho ni hadhuf na fa'il kwa kupitia yule masdar muawwal. Ama wanachuoni wa Basra wa Kufa wao wamepita kwamba kinachokuja baada yake itakuwa ni mubtada, na wao wameona kwamba ndio uchache wa makadirio, wanafikia sehemu hiyo. Wao hawakupita kuipeleka kule kwamba hii ma mara nyingi inaingia katika upande wa vitendo na wala sio katika upande wa majina. Wao wameenda kwamba hii ma wameikutanisha tuna jumla ismia na wakaipeleka katika makadirio hayo ambayo wao wamekadiria, wallahu aalam.
Kisha baada ya hapo, wa minha, vile vile pia katika upande mwingine akaelezea wa aktharu ma tusalu adharfia almasdaria bilmadhi, na mara nyingi huunganishwa hii adharfia almasdaria, ma ya almasdaria huunganishwa na fi'lu madhi au bilmudhari, hata kama tulivyosema kwamba kama ilivyopita nacho, basi kwa mara nyingi inaingia katika upande wa vitendo, fi'lu madhi na fi'lu mudhari, kama ilivyokuwa an mara nyingi inaingia katika upande wa huo wa vitendo. Kwa hiyo wakaipeleka huko au katika upande wa vitendo vya fi'lu mudhari, lakini bilam, ikiwa kitendo cha fi'lu mudhari hicho kimeingiliwa na lam, mfano la ashabu kama lam tadrib zaidan, lakini wayaqilu wasluha, inakuwa ni mara chache kuunganishwa kwake. Ani anakusudia almasdaria bil fi'l mudhari alladhi laysa manfi'an bilam, maana kitendo cha fi'l mudhari kikiwa hakina lam, basi ni mara chache kuungana na hiyo an ma ya almasdaria ambayo ni adharfia kama tulivyoelezea. Na mfano la ashabu kama yaqumu zaidun, manake hii imekuja kitendo na kitendo hichi hakijaingiliwa na lam, lakini imekuja katika upande huo wa uchache, na kauli ya mshairi aliposema utawifu ma utawifu, basi nazunguka, ma utawifu, muda wa kuzunguka kwangu, thumma awi, kisha narejea ila baiti, narejea katika nyumba ambayo kaidatuhu, mke wake inakuwa ni lakai. Lakai inakuwa ni kama ni matusi, kama vile kumtukana mwanamke, lakini hii tutakuja isoma inshallah katika upande wa anidai huko mbeleni biidhnillah. Lakai inakuwa Waarabu wanatumia kama ni sehemu ya kumtukana mwanamke au kumsema vibaya. Wa minha, na vile vile pia katika upande wa hizo ambazo zitakuwa ni za masdaria, nazo zinatengeneza masdari, nazo ni hizo hizo ambazo tunasema kwamba ni almawsulatul harfia. Kuna lau watusalu bil madhi, na hii lau inaungana fil madhi, na mfano waditu, nimetamani, lau kama zaidun, tamani kusimama kwa Zaid, maana kama uliosema kwamba waditu qiyama zaidin. Na hii inakuja mara nyingi lau ikiwa imetanguliwa na wadda, na imekuja hata katika Qur'an sana tu, waddu lau tudhinu fayudhinuna, kwa lau waddu lau tudhinu, pale inatengeneza masdar waddu idhanaka fayudhinun. Au imekuja sehemu nyingine pia ya waddu ahaduhum lau yu'ammaru alf sana wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yu'ammar. Kwa hiyo mahali shahidi hiyo ya waddu ahaduhum, mmoja wao anatamani lau yu'ammaru alf sana, maanake ta'mirahu, ile lau pale inakuwa ni masdaria. Wal mudhari, na vile vile pia inaunganishwa na fi'il mudhari, na mfano waditu lau yaqumu zaidun. Kwa akasema fa qawlu musannifi, aliposema mausul asma ihtirazu, hapo amefanya ihtiraz, amejitoa min almawsul alharfi, zile ambazo ziko katika upande wa herufi, wa huwa nazo ni an wa anna na kai wa ma wa lau, na tushazielezea kifupi. Wa alamatuhu, na alama yake ni sihatu kwa masdari, mawqi'ahu ni kule kuweza masdari kukaa mahali pake. Waditu lau taqumu, manake waditu qiyamaka, tukitoa masdari na kwa ni maf'ulun bihi wa kitendo wadda. Au ajibtu mimma tasna, ajibtu manake min sunika, ndio takdiri yake. Wajitu likai aqra, au wayujibuni annaka qaimun, ay yujibuni qiyamuka, maana yake unashangaza kusimama kwako. Kwa hiyo annaka qaimun, na hiyo unaipata kwa kupitia habari ya hiyo anna, ndio unaitoa masdari. Qaimun masdari yako unaangalia kitendo kama yaqumu qiyaman. Wa uridu an taquma, maana yake uridu qiyamaka, nataka usimame wewe. Wakati sabaka dhikruhu, na ishaelezewa huko nyuma. Wa amma almawsulu alismiyu, ama katika upande wa mausul ismi, falladhi inatumika upande wa majina ambayo inaunganishwa ni hiyo alladhi, inatumika lilmufrad almudhakkar, kwa mmoja wa kiume. Wallati, allati inatumika lilmufradati almuannatha, kwa mufradi mmoja wa kike. Fa in thannaita, kama utafanya muthanna ukalitumia kwa uwili ukaelezea vitu viwili, basi asqatta aliya, utaiondoa ye, wa ataita makanaha bil alif, na utaileta sehemu ya ye alifu fi halati rafi, kama tulivyoisoma katika upande wa ile beti, bal ma talihi au lihi alama wan nun in tushdad fala malama. Kwa hiyo utaileta mahali pake alifu, na ukitaka vile vile pia utatia shadda katika upande wa nun. Wa in shi'ta, kama nilivyosema, ukitaka utaweka shadda. Utakuja alladhani wallatani wa biliyai, wakati wa ye itakuwa fi halati aljarri wan nasbi, ukijulisha ukinasibisha itakuja ye, fatakuwa sema alladhaina allataini. Wa in shi'ta, na ukitaka shaddata nuna utaitia shadda nuni iwadhan, na ukitia shadda umezingatia kwa ni badala ni ya ilmahdhufa kutokana ile ye alladha alladhi iliyokuwepo, hutusema alladhayani, utasema alladhani. Kwa ile ye kwa sababu uliondoa Utaweka badala yake pale kwa ajili ya lijibril wahan, ya kuziba ule ufa. Fakultu, utasema alladhani na allatani ukitaka. Wakad kuria, na imesoma walladhani yaatiyaniha minkum katika kiraa. Wayajuzu tashdidu aidan, na vile vile pia inajuzu kutia shadda ma alladhain, na pamoja na itamko alladhaina bitashdidi nun, kwa kutia shadda nuni inajuzu wakati wa kuinasibisha, kama ilivyokuja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa madhhabu al-kufiyin, nao ni madhhabu ya wanachuoni wa Kufa. Takul tasema alladhaina wallataina. Wakad kuria, na imesoma rabbana arina alladhaina bitashdidi nun, kwa kutia shadda nuni. Wa hadha tashdid yajuzu aidan, na shadda hii inajuzu vile vile pia ya nuni fi tathniyati dha, endapo tamko dha ismu ishara na ta kama utalifanya musanna, ambao haya ni asma ishara. Isma ishara ni majina mawili ya ismu ishara kama tulivyosema kule bidhaa bimufradin mudhakkarin ashir bidhi ta tita ala al-untha tasir, tulishaelezea. Kwa hiyo ukifanya musanna inajuzu vile vile pia nayo ukaitia shadda ukasema dhani na taani, wakadhalika vile vile pia maliyai pamoja na yefa atakuwa sema dhainna na tainna. Wa huwa madhhabu al-kufiyin, na ni madhhabu ya wanachuoni wa Kufa. Wal maqsudu bitashdidi an yakuna iwadhan min alif, lakini makusudio ya kuweka shadda ni kwamba ni badala ya ile alifu iliyokuwa imeondoshwa almahdhufa, kama takaddama, kama ilivyotangulia katika maelezo, fi alladhi wallati, katika kuelezea hii alladhi na allati katika upande wa beti zetu. Wanunu min dhaini wa taini shuddida aidan wa ta'widhun bidhaka kusida. Kwa hiyo imekusudiwa kwa iwadhu kama ilivyokusudiwa kwa iwadhu katika upande wa alladhi na katika upande wa allati. Wallahu alam. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.